Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa hawatasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi. Ya mimi siwezi wapigia simu tena, siwezi wapigia simu kwa sababu hiyo kesi haiko mikononi mwangu tena mimi, unaona. Mimi wakati waniachie, wakati ni nani niache ule wakati ule ndo ilikuwaga mimi na wenyewe kuongea, unaona. Wakati ule ndo ilikuwa mimi na wewe kuongea, lakini niliwauliziaga tu, lakini nikaona tu wamepuuzia basi. No, nikafika na nikamwambia lawyer nikamwambia basi, ndio akafungua kesi FIFA. Sasa kwa hiyo mimi wakati kesi naenda FIFA, sina tena jinsi tena kwenda kuambia eti niongee tena nao hivi na hivi. Kesi inakuwa iko FIFA, unajua ni muda mrefu sasa hivi, inaendea miaka msimu wa pili sasa hivi. Unaona, nilikuwa sijawahi kuwapigia simu mimi, unaona. Kwa hiyo lawyer ndio alikuwa anafuatilia kesi, alifuatilia kesi waka nani, FIFA ikakata kesi, ikawaambia mlipe, wakasema tutakata rufaa, wakakata rufaa wakashindwa. Sasa ikarudi tena kwao tena ile ile siku ze FIFA ilitoaga ikawapatia tena zile zile siku, na zile siku tena zikapita tena zingine. Sasa ndio hivi sasa ndo wakili wangu akarudi tena FIFA. Sasa hivi sasa ndo hukumu ikafanya nini, ikatolewa. Mimi nilikuwa siwapigia simu na hamna gisi tena niwapigie simu, siwezi wapigia simu kwa sababu kesi sio mimi. Unaona, kesi sasa hivi iko FIFA, iko na wakili, iko na lawyer, yani mimi ilikuwa hainihusu tena kabisa hiyo. Yeah.
Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Hamisi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Hamisi akashinda. Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa. Sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Hamisi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Hamisi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.